Mtazamaji wa Afanick TV, tena ningependa kukukaribisha ndani ya studio zetu. Basi bila shaka basi tuko katika eneo la Chocolate City hapa, basi niko na MCA mtarajiwa wa mwaka wa 2027. Bila shaka basi ningependa akajitambulishe kwa majina, kisha baadaye basi ataweza kutupa majibu yenye ambayo hatuna kuhusu shamba hili la Kirima. Mtazamaji, karibu sana, kwa jina ukajitambulishe.
Kwa majina naitwa Joshua Odhiambo Omolo na jina mtani na jina ya siasa naitwa Fiber Wuda Lego.
Fiber, bila shaka basi wiki iliyopita basi tuliweza kukutana na wewe tukaweza kuongea kuhusu shamba hili la Kirima, jinsi ambavyo maneno yako pale katika upande ule wenye ambao viongozi wa Azimio na hata viongozi katika taifa hili basi umeweza kukusanyika ili kuhakikisha kwamba wakaaji wa Chokaa wa Mihango na hata Njiru basi hawataweza kung'olewa katika eneo hilo. Je, kufikia sasa basi ni hatua gani nyinyi ama wale wenye ambao wameweza kusimamia, ni hatua gani mumeweza kuchukua ama ni nini chenye ambacho kinaendelea hivi sasa?
Hatua tumechukua si tunafuata Babu Owino mheshimiwa, sababu walishaleta court order na court order iko hadi imepatia watu ruhusa hadi tarehe 29 mwezi wa Januari. Na kuna jambo lingine, kuna watu wakazi wa mahali hapa, kuna group mbili inaitwa, moja inaitwa Upper Chamber na ingine inaitwa Sakra. Sasa hawa wamepata nafasi ya kutapeli wananchi wakikuja wakileta malawyers mahali hapa, hati hao malawyers wanawasimamia hadi kuna forms wako nazo ili lawyer wajaze, kila mmoja anaitishwa 35,000 ili watapeli hawa, sababu hata huyu lawyer ukimuuliza anataka nini, ajui chochote, na ajui hata maboundaries ziko wapi, na ajui anaongelea nini. Na hawa residents washaongea na hawa wakapatia lawyer, akishapatia lawyer anasema lawyer, enda useme hii na hii na hii. Sasa hawa ma residents wale wanaishi hapa wanatapeli wakazi mwenzao. Sasa naomba wale wakazi usijaribu kutoa hata ndururu, tugojee siku ya tarehe 29 Januari, sababu kesi iko kotini na hapo ndio utapatwa.
Nikuulize kwa kifupi tu.
Yeah.
Kulingana na vikundi viwili ambavyo umeweza kusema hapo basi, je, katika vikundi hivi hawa ni wakaaji wenye ambao wamejenga eneo hilo ama ni watu wenye ambao wametoka nje ya eneo hili la Chokaa ama Mihango ama katika upande wa Njiru?
Hawa watu ni watu wamekaa mahali hapa na hawa watu wanaishi mahali hapa, lakini wamepata opportunity ya kudanganya wananchi wa kuwatapeli. Unajua katika area lazima ikuwe na kila kikundi, lakini hawa kikundi wameshikana na wameshikana ili watapeli watu wa mahali hapa, sababu mahali hapa hawa watu residents unajua sasa hawana mahali pa kuenda na wanaona hawa ndio wanaweza wasaidia, lakini hawa wanawadanganya usiku na mchana. Ukienda hii njia wanatengeneza njia jinsi wanaweza tapeli hawa na majina, lakini tumeamua sasa kama hawezi sikia mambo ya kotini, sisi wenyewe kama serikali iwezi enda nao wapambane nao, sisi wenyewe tutachukua sheria katika mkononi mwetu, sababu hatutakubali tutazame jinsi watu wetu wananyanyaswa na wanatapeliwa.
Na je, jana kulikuwa na mkutano kuhusu shamba hili na wakaaji wa eneo hili katika upande wa juu pale. Je, katika mkutano huo au vikundi wawili ndio walikuwa wameitisha mkutano ama ni wakaaji wa Chokaa?
Hawa vikundi ndio waitisha mkutano. Wakazi wa Chokaa hawajaitisha mkutano yoyote, sababu wakazi wa Chokaa wanategemea Babu Owino mahali pale, na ile stay order ndio wanategemea. Lakini hii vikundi wanaangalia jinsi ya kuweka hawa watu uoga, wakasema ya kuwa hawa hawako katika ile watu 299 members wale walienda kotini, wanawadanganya ili wakuwe na uoga, ili ndio wapate pesa jinsi wanaweza tapeliwa.
Kwa hivyo ni bayana kwamba hawa wenye ambao wanaita mawakili hawajaweza kufikia wale mawakili wenye ambao nyinyi wenyewe mnaambiwa ama wenye ambao au vikundi viwili wanaweza kusema hawajaweza kuwafikia.
Hakuna mtu yeyote amefikia wakili wa Kirima na hakuna mtu yeyote ameenda kwa Kirima. Ni hata hawa wataki, kuna forms jana wametoa ili watu watoe 30,000 per head, na wanasema isiwekwe katika mtandao. Inamaanisha hawa watu wanajificha ili wanyang'anye hawa watu residents, na tuta deal nao kama waizi wa kawaida. Hatutagoja, hatutawagopa sababu tunawajua. Wakikataa kukoma, sisi tuwakomesha, tuangalie njia yoyote tuwakomeshe nayo.
Kama we mtetezi wa kikundi chako pale juu, unaambia nini wakaaji wenye ambao unaishi na wao kuhusu vikundi hivyo vya kuwatapeli pesa zao?
Naweza waambia watu wote wa residents wa Chokaa, Naweza waambia msikuwe na uoga yoyote, na kitu ya maana, kitu iko kotini haifai iongelewe ikiwa nje. Lazima kotini ndio ipeane direction, iseme kama ni mmeelewana, endeni muelewane. Lakini tutakuja tu kuelewana kama tushajua kwa hakika shamba na Kirima, sababu shamba yenyewe sisi vile tunaelewa hakuna mali ya Kirima hapa. Kirima hana mali yoyote mali hapa, sababu unajua lazima, unajua watu wa Kirima hata wakiongea wametengenezea watu wengine njia watapeli, na hata tunataka serikali iingilie katikati, sababu wananchi wanatapeliwa mali hapa.
Kwa hivyo basi ningependa ukaweze kumalizia, kisha baadaye basi ningependa ukaweze kuongea kidogo tu kuhusu Babu Owino, vile vile ukaweze kuongelelea safari yako ya siasa za mwaka wa 2027. Je, utasimama katika uwaniaji wa kiti cha MCA katika eneo la Mihango mwaka 2027?
Kwanza kitu ya maana kwanza tunaangalia jinsi wakazi wa mahali hapa watakuwa na amani. Na tutaangalia jinsi hao watu mali yao isipotee. Ndio maana sisi unajua tukishamaliza hivyo ndio wataona kama niko na uwezo ya kusimama au watanipatia mkono. Lakini kama sina uwezo wa kusimama, pia ndo wataamua. Lakini mimi kuingia na mimi najua Mungu atanipatia uwezo na nikifika nitasimama. Na nikiongea kuhusu Babu Owino, naweza mwambia ya kwamba yeye akuje katika ground, sababu watu wanatapeliwa nao ni watu wake, na alisema hakuna mtu yoyote amekubaliwa kwenda kuzungumza, ni yeye tu anapeana njia ya kuzungumza wakati ikifika, na wakati ijafika, kesi bado iko kotini. Hatujui shamba ni ya Dominico ama shamba ni ya Kirima, hatujui shamba ni ya nani. Sasa kotini ndio tunataka itupatie njia, na Babu Owino kama mtetezi ya wananchi wa eneo hili akuje ili akomeshe hii jambo, sababu hakuna mtu yeyote anaweza kukomesha hii jambo. Lakini kama iwezekani, sisi wenyewe tunajua vile tulianza mali hapa na tunajua vile tutamaliza mali hapa. Hata kama ni nini, tumejitoa muhanga ili tukufe kwa sababu ya wananchi wa eneo hili. Hata kama ni nini, tuko tayari, sababu wanatoa threats, wanasema kwa DCI watakuja ili ashike hawa ili tusiongee. Sisi hatuogopi hayo, tutasimama na ukweli, na ukweli ni ya kwamba kesi iko kotini. Tugojeni hadi kesi ishe kotini ndio tuamue ni njia gani tutafuata. Hatutaki mtu ya kupeleka katika njia ingine, tunataka mtu wa kutupeleka katika haki.
Kwa hivyo la muhimu kwako, kwa wale wakaaji wa Chokaa vile vile, ni kwamba wasiweze kutoa pesa zozote kwa mtu yeyote hadi kesi iweze kuamuliwa na mahakama.
Wasitoe pesa yoyote. Ukitoa pesa utakuwa umetapeliwa na hakuna mahali utaenda, sababu huu mtu unampatia pesa yako, ni njia gani amekuambia hii njia itakusaidia? Sasa nakuambia uache uoga, sababu mtu akiwa na uoga, hata mtu akienda kufa baharini, hata akiona nyasi anashika. Hao wote unaona hapo ni nyasi, na nyasi ukishika ukiwa katika baharini bado utatumbukiza tu. Hata hakuna jinsi huo kipofu atakuelekeza. Hata wewe kama ni kipofu na wewe ni kipofu, nyinyi wote mtaingia katika shimo. Usikubali kuingia kwa shimo. Njia iko sawa na usiogope, hakuna mtu anabomoa nyumba ya mtu.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, jinsi ambavyo ulivyoniuliza kwamba nikaweze kukuletea Faiba akaweze kukupa majibu yenye ambayo ameweza kukupa. Basi iwapo basi uko na lolote lile kuhusu yeye yako hapa, basi unaweza tuma ujumbe mfupi hapo basi, kisha baadaye nitamleta tena katika makala mengine akaweze kutupa mengi zaidi. Kutoka hapa Chokaa, jina langu ni Enokatei. Mungu azidi kuwa nanyi.